لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shura ya Maimamu Tanzania, Baraza la Eid el Adha inawaalika Waislamu wote katika baraza la Eid el Adha. Baraza litafanyika siku ya Eid Mosi mwaka 1448 Hijiria, 2023 Miladia, jijini Dar es Salaam. Katika baraza hilo ambalo litahudhuriwa na viongozi kutoka Tanzania bara na visiwani, Shura ya Maimamu itatoa waraka muhimu wenye maslahi makubwa kwa umma. Baraza litaanza saa 8 mchana hadi saa 12 jioni katika ukumbi wa Jamarat uliopo katika msikiti wa Ijumaa Gongo la Mboto mwisho. Tafadhali hamasisha na wengine wahudhurie kwa wingi. Wallahu waliyu tawfiq.
Dibeti kubwa inaendelea Tanzania kwenye mitandao, kwa kuzungumza kwenye mikutano, na hata wengine wakathubutu kuitisha maandamano. Lakini jambo kubwa kabisa la kuonyesha wafanyakazi wetu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari, hasa kituo ambacho mimi nakiongoza, kituo cha bandari ya Dar es Salaam, wameendelea kuwa watulivu, wachapakazi na wala hawajabebwa na mikumbo ya mijadala inayoendelea. Kwa kweli wote tujipigie makofi. Hili ni jambo kubwa sana. Ingekuwa rahisi sana kwa wafanyakazi wakabebwa na mijadala inayoendelea duniani na nje ya bandari yetu, kwa sababu hayo yanayozungumzwa yawe ya kweli yawe ya upotoshwaji, maana yake unaweza ukamkuta mfanyakazi asiyefuata utaratibu, asiyetaka kwenda kuuliza wapi atapata majibu sahihi, atahamia huko. Lakini niseme wafanyakazi wameendelea kuwa imara, hawajapotoshwa na wameendelea kufanya kazi na kazi imeendelea kufanyika. Hili naomba tuendelee kuwaunga mkono wafanyakazi wetu na tuendelee kuwatia moyo. Yanayofanyika ni kwa manufaa ya bandari yetu na pia kwa manufaa ya nchi yetu. Narudia tena, yanayotaka kufanyika ni kwa ajili ya manufaa ya bandari yetu na pia kwa manufaa ya nchi yetu.